Naibu Rais William Ruto hii leo amekamilisha ziara yake ya siku 3 katika eneo la Pwani na kuwataka wenyeji kushirikiana kikamilifu katika kuleta maridhiano humu nchini. Ruto ambaye alihudhuria misa katika kanisa la St Barnabas mjini Voi amesema kwamba hatua ya amani iliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu kinara wa NASA kumradhi Raila Odinga imetoa fursa mwafaka wa maendeleo humu nchini. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Kwa siku tatu mfululizo, Naibu Rais William Ruto amekita kambi katika eneo la Pwani. Leo akiwa mgeni wa eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Kibwagizo chake kikisalia shinikizo la amani nchini. Katika ziara hiyo akiandamana na wabunge wa NASA na Jubilee katika misa iliyoendeshwa kwenye kanisa la St Barnabas Voi mjini.
Sote sasa tumekubaliana kuanzia rais kupitia kwa Mheshimiwa Raila na sisi wote viongozi tumesema sasa enzi ya mgawanyiko na ukabila na kubaguana na kuwekeana chuki haitufaidi, haitusaidii mahala popote. Ndio sababu tumeamua sasa ya kwamba tutashirikiana.
Ruto akiwataka viongozi wote nchini kuzika tofauti zao za kisiasa na kukumbatia maridhiano yaliyoanzishwa na Rais Kenyatta na Raila Odinga walipokutana katika jumba la Harambee walipoahidi kufanya kazi pamoja. Baadhi ya viongozi walioandamana na naibu rais ni mbunge wa Malindi Aisha Jumwa wa ODM, Jones Mlole wa Voi wa chama cha ODM, Moses Kuria wa Gatundu Kusini na gavana wa Taita Taveta Granton Samboja. Wote wakionekana kumuunga mkono naibu rais William Ruto.
2022 God willing is William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie safari imeanza, tumeshazungumza na sisi tunaendelea.
Rais wa Jamhuri ya Kenya 2022 atakuwa William Samoei Ruto.
Sisi Wameru tumeamua, Wameru sika Waembu, sika Wameru, Tharaka Nithi, Kirinyaga na Wakikuyu, hiyo ni ngema. Aliyekufa na Uhuru Kenyatta kutoka 2013 ni William Ruto.
Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, Nairobi.